Naona umekaa peke yako mbele ya makaburi ya mashujaa. Vipi, umekumbuka kitu gani?
Amna, nimekaa tu. Nani amekwambia niko hapa?
Moyo wangu ndo umenisukuma nije hapa. Kama unavyojua nakupenda kuliko kitu chochote, ndio maana nimefika hapa.
Unanipenda?
Grada, kwani kitu gani ambacho kijui kuwa mimi nakupenda?
Ndio. Acha uongo. Unanipenda?
Kwani kitu gani ambacho kijui kama mimi nakupenda?
Na vipi kuhusu Selina?
Mambo ya Selina achana nayo. Halafu nimesikia kwamba ulikuwa na Chala, maana nimemkumbuka sana ndugu yangu. Vipi, yuko wapi?
Kweli Chala alikuwepo, ila ameondoka, ameenda kwa dada yake.
Kwani mlikuwa mnazungumza kitu gani?
Hamna tulichokuwa tunaongea, alikuja tu kunisalimia.
Kweli?
Kama ninavyokuambia, alikuja tu kunisalimia.
Basi sawa, acha mimi nikuache.
Sawa, karibu tena.
Mzee Kilumba, hii hapa ndo himaya ya Moriana. Yote hii unayoiona hii. Jiwe lile pale. Fanya kila namna ukachukue zile nguvu. Najua Moriana hawezi kukushinda akili hata kidogo, maana yule ni mtoto wako.
Sawa, nitafanya hivyo. Acha niende.
Je, mnafikiri ni rahisi kuicheza ngoma kama mnavyofikiria?
We ni nani?
Njoo.
Samahani kamanda wangu, nimechelewa kusikia ujio wako, ndio maana nikachelewa kufika hapa.
Bila samahani. Pia nashukuru kwa kunilindia mdogo wangu mpaka sasa. Hata hivyo nilikuwa natafuta namna ya kuzungumza na wewe. Wazee wa kijiji wanataka niwe mtawala, na mpaka sasa nimefikiria watawala wote wanakuwa na wanawake zao na pia wanakuwa na nguvu za kichawi ambazo wataweza kuendesha utawala katika kijiji hiki.
Mimi sijabarikiwa nguvu hata moja. Nitafanyaje katika hili kamanda wangu?
Kama wazee ndo wamezungumza, watakutafutia mwanamke, kwani mabinti wapo wengi kwenye hichi kijiji. Hivyo mimi nakuomba usikatae hilo.
Sawa, nitaona atakavyokuwa, ila pia Ndimu anataka kumuoa mdogo wangu kwa nguvu, na wanashirikiana na Kiwembe yule mchawi. Sasa mimi sihitaji kabisa mdogo wangu aolewe na Ndimu. Ndimu amekuwa msaliti kwangu. Naomba unisaidie tuzuie hiyo ndoa. Na pia nimeongea na Gladi, nimemshirikisha katika ile, atatusaidia pia.
Gladi, yule binti ambaye kichwa chake hakipo sawa. Kwa nini tusipambane sisi kama wanaume, mashujaa wa hichi kijiji?
Niliwaza kumweka Gladi mdogo wangu asifike eneo la tukio, ila Gladi awe ni mwanamke ambaye anaenda kama mdogo wangu. Najua watakapogundua sio mwenyewe, watataka kufanya vurugu na kumdhuru yule mwanamke. Sasa sisi tutakuwepo hapo, tutaamua kufanya kitu ambacho tutaweza kunusuru maisha yake na kusababisha ndoa isitokee, au plani zangu zitakuwa sio nzuri.
Karibu mzee Kilumba. Nakumbuka wakati tumekutana na wewe, nilikwambia nikimaliza mambo yangu nitakutafuta, lakini naona umekuja mwenyewe. Sio rahisi mtu unajua kalili kupanda mlima kunifuata. Najua utakuwa na jambo la muhimu sana na la msingi lililokuleta hapa, au umekuja nikulipe fadhila ulizozifanya kipindi kile?
Hapana binti, mimi sikujia hilo. Kuna kitu ambacho mimi kimenifanya mimi nifike hapa.
Ni jambo gani? Au umekuja na njia ya kumuokoa ARYANA? Kwa sababu ARYANA amepata matatizo na wewe upo pale pale kijijini. Je, huku umefuata nini?
ARYANA, na kweli nakuomba punguza pressure. Mimi hapa ninarudi kwenye jambo moja tu, yaani kuhusu na fadhila huko. Binti, ondoa mashaka, mimi sikujia hilo. Na siku ile naona kabisa wazi matukio ya kijiji kile, na wangali bado ulikuwa bado mtoto mdogo sana. Singependa mimi uangamie na mimi nipo na kuona.
Najua huwezi kuacha damu yako iangamie.
Hapana, sijawahi kukupinga, ila katika hili napinga, kwa sababu Gladi ni wa kike na haipaswi kumhusisha kwenye hili jambo. Hivyo mimi nilikuwa naomba tupambane sisi, Gladi tumtoe.
Nimeuelewa ushauri wako. Basi naomba tupambane kama wanaume na tupambane kama mashujaa, ili mradi tukikamate kijiji na kiwe katika mikono yetu.
Usijali kuhusu hili, mimi nipo upande wako. Tungetafuta njia nyingine ya kufanya.
Sawa, nenda kajiandae na kuja.
Sawa.
Na kweli najua kila kitu, lakini kitu muhimu sana kilichonileta mimi hapa kwako, nimefuata nguvu zangu. Nakumbuka siku hii na kuhifadhi pale ukiwa bado mtoto mdogo wa miezi 3, kuna kitu ambacho nimekuachia katika mwili wako, na ndio maana niko hapa nimekifuata.
ili tumsaidie mdogo wako na wanaimaya pia.
Mzee Kilumba, wakati umeniacha pale sikukuta bangili wala pete wala alama yoyote kwenye mwili wangu.
Uweze ukafahamu binti yangu kwa kitu ambacho nimeacha katika mwili wako. Kwa nahitaji kufahamu.
Ningependa nijue.
Nimeacha karatasi 200 zilizopo katika kichwani mwako. Karatasi hizo zilikuwa zinahitajiwa na wachawi wengi sana katika himaya hii. Ndio maana nikaona kwamba nizifiche katika kichwani mwako. Ndio maana niko hapa nimezifuata binti. Naomba unisaidie.
Sawa Mzee Kilumba. Pindi utakapozihitaji nguvu zako unaweza ukaja ukazichukua, sababu sikujua namna gani ulivyoziweka nguvu zako kwenye kichwa changu.
Sawa binti, haina shida binti, ubaki salama.
Mshauri, kuna kitu Chala kaniambia, ila naogopa kuchukua maamuzi. Naona kama nitaingia kwenye matatizo.
Ni kitu gani ambacho Chala amekwambia mpaka unaogopa kufanya maamuzi?
Ndimu anataka kumuoa Selina tena kinguvu, na Chala hataki hicho kitu kitokee. Anataka mimi ndo niwe badala ya Selina. Kwa hiyo naogopa nitakapoenda kwenye ndoa ambayo sio ya kwangu.
Kwa nini Chala afanye maamuzi kama hayo? Haoni kama atakuletea matatizo? Anastahili kwenda kwenye ile ndoa ni mdogo wake na Chala, na si wewe.
Mshauri, sasa nisipofanya hivyo, amesema hawezi kuwa na mimi, na mimi nampenda, nitafanyaje sasa?
Binti mdogo, Chala hawezi kuwa na mwanamke mwingine yeyote katika hichi kijiji zaidi yako. Wewe ndiye mwanamke wa Chala. Chala anakupenda wewe kuliko watu tunavyofikiria, na hawezi kuwa na mwanamke mwingine yeyote.
Naogopa sana mshauri.
Wewe ni nani?
Naitwa Sakina na haya ndo makazi yangu.
Ulimaanisha nini kutamka maneno kama yale?
Niliwasikia mkiongea kuhusiana na nguvu za Moriana, ila sio rahisi kuzichukua kama mnavyofikiria, kwa sababu nguvu zilivyokuwa zimeingia kwa Moriana waligeuza mchana kwa usiku, na ndio hivyo hivyo inavyotakiwa, mchana igeuzwe kuwa usiku ili nguvu zihame kwa Moriana kwenda kwa baba yake. Na kwa sababu binti ameshakuwa mtu mzima, inatakiwa Afanye mapenzi na baba yake.
Usiogope kuhusu hilo. Mimi nitamfuata Chala na nitajaribu kuzungumza naye na kila kitu kitakaa sawa. Nachokuomba, toa hofu kwa sasa na urudi nyumbani. Nitamfuata Chala na kisha nitazungumza naye.
Mshauri, tafurahi sana kama utazungumza naye.
Unaweza kwenda.
Sawa.
Chala, huyu binti ana kiuno kizuri sana. Wewe kama kamanda, hakikisha usimkose.
Sakina, inawezekanaje wakati yule ni baba yake wa kumzaa eti? Si laana hiyo?
Ndio inavyotakiwa. Au njia nyingine, mumuue Moriana ili nguvu zihame ziende kwa baba yake, asivyo wafanye mapenzi.
Wewe hapo unanisaidiaje?
Mi hapo sina cha kukusaidia, ila cha kukushauri tu, rudi tena kwa yule mzee mkaongee, mjue mnafika wapi. Mkifikia pa kufikia, utarudi tena ili tujue tunafanyaje.
Sawa Sakina, mi ngoja niende kwa yule mzee nikakae naye nimsikilize yeye atasemaje. Akikubali mi nitakurudia.
Sawa, nakusubiri.
Lakini tutaweza tu, maana kijiji kipo hatarini.
Lakini ni njia ngumu sana.
Najua tukitumia akili hatutashindwa, tutaweza tu.
Lazima iwepo hiari yake, anakubali kutoa nguvu, na hata kama akikubali, lazima njia ziwe hivyo, afe au afanye mapenzi na baba yake.